Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Dada zangu katika iman, tuangalie sharti tatu za kufaulu kwa ndoa. Ama sharti ya kwanza, dada zangu katika iman, ni kuchagua mwanamke mwema au mume mwema mwenye dini. Dada zangu katika iman, yapasa kwa mwenye kuamua kuoa au kuolewa kuwa mwangalifu sana katika kuchagua kwake, asije akafanya makosa yakamletea matatizo makubwa hapo baadaye. Dada zangu katika iman, kuchagua mke mwema ni jambo la msingi katika ndoa ya Muislamu yoyote. Mke, dada zangu katika iman, ni kama kivuli chako ewe mume, na ni kama pia jiwe la msingi wa ndoa yako. Dada zangu katika iman, watu wengi hufikiria kwamba mke mwema ni yule aliyehifadhi Quran na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, au aliyemjuzi katika masomo yote ya dini, au anaswali na kufunga saumu. La hasha, dada zangu katika imani, zipo sifa maalum za mke mwema katika Quran na Sunna. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran aya ya 34 Suratu An-Nisa, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, basi wanawake wema ni wale wenye kutii wanaojihifadhi hata pasipokuwepo waume zao, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewaamrisha wajihifadhi. Dada zangu katika imani, hapo zimetajwa sifa mbili: mwanamke mwenye kutii, nayo ni kutii Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pamoja na kuwatii waume zao. Pili, wanawake wema yani katika sifa ya pili katika aya hiyo hiyo, wanawake wema ni wenye kujihifadhi, nao ni wale wanawake waaminifu kwa waume zao ambao hawafanyi zina hata kama waume zao wako mbali nao, na hawatoi siri za ndoa. Na pia dada zangu katika imani, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum bi khairi ma yuknizu almar'un almar'atu salihatu idha nadhara ilaiha sarratuhu wa idha ghaba anha hafidhatuhu wa idha amaraha ata'atuhu. Yani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, siwapi habari juu ya mtu kuweka akiba? Ni kuoa mke mwema ambaye mume akimtazama anamfurahisha, na akiwa mbali naye anailinda heshima yake mume, na akiamrishwa jambo lolote anamtii mume wake, ikiwa ni jambo ambalo kwamba haliendeani kinyume na aliyoyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mambo matatu. Kwanza kabisa, urembo na uzuri wa tabia; pili, uaminifu; na tatu, utiifu. Hizi dada zangu katika imani ndizo sifa za mwanamke mwema ukichanganya na ilmu na maarifa yake aliyonayo. Mke, dada zangu katika imani, akiwa na sifa hizi zitamsaidia kuwa mcha Mungu, na ucha Mungu utamfanya kuwa mke mwema. Dada zangu katika imani, ni dhahiri kabisa kwamba maana ya Allah subhanahu wa ta'ala kumuumba mwanamke akampa maumbile ya urembo kama alivyo ni kwa ajili ya kumvutia na kumshawishi mwanamume ampende ili amuoe. Kwa hivyo urembo kwa mwanamke ni muhimu kama zilivyo muhimu sifa hizo zingine. Pia mume kumtazama mke wake akafurahika, dada zangu katika imani, hutokana na sababu ngapi? Mbili. Kwamba sababu ya kwanza kwamba mke wake ni mrembo, akimtazama anafarijika na kupata msisimko, furaha na utulivu. Pili, tabia yake ni njema, anamtazama kwa jicho la kuridhika bila maudhiko wala shaka. Dada zangu katika iman, kwa mujibu wa Quran na Sunna ni kwamba mwanamke mwema ni nani?
Kwanza kabisa ni aliyeshika dini, yani mcha Mungu vizuri na mwenye tabia njema ya Kiislamu. Pili, mke mwema ni aliye mtiifu kwa mume wake kama alivyoamrishwa na Uislamu. Tatu, mke mwema ni aliye mwaminifu kwa kuchunga asifanye zinaa na kwa kuchunga mali ya mume wake. Nne, mke mwema ni anayeshirikiana na mume wake kwa hali zote zile. Tano, mke mwema ni anayemlea mume na watoto wake kwa hali zote. Na sita, mke mwema ni anayeficha siri za ndoa yake. Sharti ya pili, dada zangu katika iman, ya kufaulu kwa ndoa ya Muislamu ni watoto wanavyojifunza. Dada zangu katika iman, hapa ni sharti kuwa watoto wanapoendelea kukua watakuwa wakiigiza kila jambo wanaloliona na kulisikia kutoka kwa mama yao, kama lugha, desturi na mila, tabia na mwenendo. Na kama watakavyojifunza pia kutokana na kila mtu aliye pale nyumbani wanapoishi na kulelewa. Lolote linalofanyika nyumbani ni darsa kamili kwa watoto. Kwa hivyo watoto pia kwa kawaida hujifunza kila jambo lao kupitia katika mazingira yanayowalea, mama yao akiwa ndiye mlezi mkuu na mwalimu wao. Na kwa sababu hiyo ndipo sheria ya Kiislamu ikasisitiza na kutilia mkazo sana kwamba mama watoto sharti awe ni yule aliyeshika dini, mwenye tabia njema na kiukamilifu, awe pia amesoma masomo ya dini. Sharti ya tatu, dada zangu katika iman, ya kufaulu kwa ndoa ya Muislamu ni kuepuka vishawishi. Ni vyema dada zangu katika iman kuwa mwangalifu sana katika suala hili la kuchagua mwanamke wa kuoa. Urembo usiwe priority, yani kipaumbele, kwa sababu ya mvuto wa au mvutio wa kimaumbile wa mwanamke huyo, wala isiwe mali alionayo au madaraka makubwa. Hivyo vyote dada zangu katika imani ni vishawishi tu ambavyo wakati mwingine havina kheri yoyote katika ndoa. Wako watu wengi ambao hadi hivi leo wanalia kilio cha majuto makubwa baada ya kufanya kosa hilo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tuzawiju nisaa lihusnihinna faasa husnuhunna an yurdiyahunna wala tuzawijuhunna liamwalihinna faasa amwaluhunna an tutghiyahunna walakin tazawijuhunna ala din. Msiwaoe, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiwaoe wanawake kwa ajili ya urembo wao, huenda urembo wao huo ukawapoteza. Wala msiwaoe kwa ajili ya mali zao, huenda mali zao hizo au mali yao hiyo hayo yakawaangamiza. Lakini waoeni kwa kushika nini? Dini kwao. Licha ya hayo, dada zangu katika imani, itakuwa ni bahati iliyoje ikiwa utabahatika ewe mume au ewe mke kumuoa au kuolewa na mwanamke aliyeshika dini na kisha ametoka katika ukoo wa watu walioshika dini na yeye hadhi yao, na wenye hadhi yao, heshima na utajiri. Hilo likitokea, dada zangu katika imani, itakuwa ni bahati yako kubwa, ewe ndugu Muislamu au dada Muislamu, maana hilo halikukatazwa na Uislamu, ila Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuonya usije ukavutiwa na vishawishi hivyo vya urembo, mali au utukufu wa ukoo wake, na hali hana tabia njema wala dini. Shukran jazila.